أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. صدق الله العظيم. Tukiendelea na Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu anasema hatutumi sisi, hatutumilizi almursalina, mitume. Wama nursilu almursalina, hatutumilizi mitume, manake hatupeleki mitume, illa mubashirina wa mundhirin, isipokuwa alikuwa wenye kubashiri, kuwabashiria pepo waumini na kuwapa habari nzuri, wa mundhirina, wenye kuwahofisha makafiri wanaoleta upinzani. Wayujadilu alladhina kafaru bilbatil, na wanajadiliana ambao wamekufuru, kujadiliana kwa mambo ya batil, liyudhidhu bihi alhaqa, ili wapate kuibatilisha hiyo haki, nayo ni Qur'ani. Wattakhadhu ayati, na wakazifanya aya zangu, wama undhiru, na yale ambayo wanahofishwa, huzwa, kwamba ni upuzi, wasifanya maskhara, wasifanya maskhara. Wama nursilu mursalina, hatutumilizi sisi mitume, illa mubashirina, isipokuwa wenye kubashiria, yani kuwabashiria lilmuminina, kuwapa bishara, bishara njema waumini kwamba mkifanya amali njema kuna pepo, kuna starehe na malipo mazuri. Wamundhirina, ile kuwa wenye kukhofisha, wanawapa mukhawifina lilkafirina, hawa mitume wanawahofisha makafiri. Wayujadilu alladhina kafaru, wanajadiliana wale ambao wamekufuru kwa bilbatili, kwa njia batil, biqaulihim, kwa neno lao, abaatha Allahu basharan rasula, hivi ametumiliza Mwenyezi Mungu binadamu kumfanya kwamba ni mjumbe. Wanahwahu, na mfano, wanahwi, na mfano kama neno kama hayo yote nini, liyudhidhu bihi alhaqa, ili wapate kuibatilisha haki. Maanake liyubtilu bijidalihim, wapate kubatilisha kwa ule mjadala wao haki. Wattakhadhu, nayo haki yenyewe hapa alquran, ni Qur'ani. Haki yenyewe hapa ni Qur'ani. Wattakhadhu ayati, na wakazifanya aya zangu, ay alqur'ani, aliposema mwenyewe Jalaluddin al-Mahalli,
Maji.
wama undhiru huzwa, na kila ambacho wao wamehofishwa bihi, na kitu kama hicho, minan nari, na moto, wamehofishwa na moto. Huzwa, vitu kama hivyo wao wakaifanya kwamba ni maskhara, sukhriya, kufanya kama ni maskhara. Mitume wanaohofisha na adhabu za Mwenyezi Mungu, wao wapo katika kufanya maskhara. Mwenyezi Mungu anasema mfano kama katika surati Nuh, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, hakika yetu sisi tumemtuma Nuh, tumemwambia waendee watu wako. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, Kwamba mwahofishe watu wako kabla haijawajia adhabu iliyokuwa chungu yenye kutia uchungu. Kaanza na sura kusema hivyo, inna arsalna nuha ila qaumin anzir qauma ila an anzir inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Alafu akenda mpaka akasema Nabii Nuhu, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Bwana wangu mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana, daima usiku na mchana yeye anawalingania watu wake. Falam yazidhum duai illa firara, haikuwazidishia wao kule kulingania kwangu isipokuwa wao ni kunikimbia, kukalia mbali. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, mimi kila nikiwalingania wao ili wewe upate kuwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, hutia vidole vyao wakati ya masikioni, hawataki kuwasikia wanaoambiwa na Nabii Nuh. Wastaghshaw thiyabahum, kisha pia wanajitupia nguo usoni mwao, hawataki hata kumwona. Wa asarru, wakakakamia, yani wakadumu kufanya maasi na kufuru. Wastakbaru istikbara, wakafanya kiburi, takaburi na kuchupa mpaka katika kufanya kiburi. Wa inni da'awtuhum jihara, na mimi nimewalingania wao kwa jihara, maana yake nimejirisha sauti ya juu na walingania. Wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, na hakika mimi nimewalingania wao kwa kudhihirisha, na wadhihirishia jihara yangu nini dawa yangu, na nawaambia kwa siri. Wa inni da'awtuhum jihara wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra wa inni wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema kuambia mtakeni msamaha bwana wenu. Na kumtakia msamaha hapo walipokuwa ni makafiri, waingie ndani ya dini ya Kiislamu. Mujarrad wa kuingia ndani ya dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yao, ila haki za binadamu. Kama kuna haki za binadamu, mtu azirudishe haki yake baada ya kusilimu kwake. Wa inni wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, hakika Mwenyezi Mungu awe msamehevu mno Mwenyezi Mungu. Yursili samaa alaykum midrara, atawateremshia kutoka mawinguni mvua nyingi. Na hao walikuwa wamekatikiwa na mvua, walikuwa na chaka, walikuwa na ukame. Basi anawapa matarajio, mtaka rudini kwa Mwenyezi Mungu, silimuni, ingieni ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atawateremshia mivua, na wao walikuwa ndani ya ukame. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, atakupeni watoto, atakupeni mabustani na atajalia mabustani yenu ndani yake mna mito. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini nyinyi? Nyinyi hamutaraji kwa Mwenyezi Mungu, hamumwekee heshima yake Mwenyezi Mungu. Mimi nawahofisha nyinyi mumwamini, kwa nini hamtaki? Waqad khalaqakum atwara, na hakika Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi dori baada dori. Mulikuwa tone la manii, kisha mkaja kuwa tone la damu, kisha mkawa nini? Kinofu cha nyama, mkawa bina umbo kamili, mkatiwa nyama, mifupa ikavishwa nyama, mkazaliwa watoto wazuri, mmepata kimo na akili. Sasa mmekuwa mnafanya mnamkufuru aliyekuumbeni. Waqad khalaqakum atwara alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Yani dawa hii kubwa sana Nabii Nuh anawalingania watu wake. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hivi nyewe mkuona Mwenyezi Mungu namna alivyoziumba hizi mbingu, mbingu saba zimekaa kwa tabaka moja baada ya moja, na kila mbingu moja imekalia mbali na nyingine masafa. Waqad khalaqakum alam taru kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna wa khalaqa Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-ardha, alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja, akajalia mwezi katika hizo mbingu, mwezi unatoa nuru, akajalia na mwezi na jua linatoa mwangaza mkali. Allahu ambatakum min al-ardi nabata, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, na Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi kutokana na ardhi, nabata kuwaumba. Maana yake asili yetu ni Adam aliumba kutokana na mchanga. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, kisha atawarudisha ndani ya hiyo ardhi, kisha atawatoa, ikhraja kuwatoa. Yote haya ni kuwaonesha nyinyi mnatoka wapi na mtarudi wapi, kisha mtatolewa, mtafufuliwa, ili akili zao zirudi, watambue kwamba tunaye aliyetuumba sisi, huyu ana haki ya kuabudiwa. Lakini yote haya dawa nzito kama hii, maneno aya baada aya, maneno mazito kabisa anayatoa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Nuh ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam, lakini hawajamsikia. Wakawa na wao pia sasa wanahusiana. Baada ya kusema jala shamsa siraja, jala al-qamara finna wa jala shamsa siraja, wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Qala Nuh waqalu, naam, wakasema qala Nuh rabbi la tadhar min al-ard, la rabbi la tadharhum innahum in tadhar. Hebu nipe mstari. Aya hizi, naam, akasema mpaka kafika qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Asema yeye bwana wangu, hawa watu hawa wameniasi mimi. Anasema hawa watu wameniasi, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wakamfuata yule ambaye haimzidishi mali yake wala watoto wake isipokuwa ni khasara. Maana yake wale kaumu yake kuna watu walikuwa matajiri na kuna watu walikuwa ni mafakiri. Sasa wale mafakiri wamewafuata wale matajiri, matajiri ambao haitowanufaisha mali yao wala watoto wao isipokuwa ni khasara. Umefahamu? Haitowanufaisha isipokuwa ni khasara tu. Alafu akasema wamakaru makran kubara, wakafanya makri vitimbi sana vikubwa kumcheza shere huyu mtume wa Mwenyezi Mungu na kuhusiana hasa, mmemwona bwana huyu, sisi bwana tumekuja tumemkuta huyu, kazi yake ndo hii bwana, msije mkamfuata. Kila jail, kundi baada ya kundi la watu, generation baada ya generation, wanaambizana wanahusiana, sasa huyu msimfuate. Wamakaru makran kubara, wakafanya makri kubwa. Alafu wakaendelea kusema waqalu, wakaanza wakawa wamesema neno waqalu la tadharunna alihatakum, wakasema la tadharunna, msiwache miungu yenu, wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaghutha wa yaunqa wa nasra. Yote ni majina masanamu miungu yao, kwamba wanaambiwa msije mkawacha. Wale matajiri wanaambia wale walalahoi maskini wale, msije mkaacha miungu yenu hiyo, waddan wa yautha wa yauqa wa nasra, ndio wote wa yaghutha, wote hao wamewasiwa kwamba wasije kawacha. Waqad adallu kathira, hawa matajiri hawa wakubwa hawa wakawa wamewapoteza wengi, wamepoteza wengi kwa kuambia maneno kama haya. Waqad adallu kathira wala tazidi dhalimina illa dhalala. Anasema Nabii Nuh alayhi salam, usiwazidishie madhalimu isipokuwa ni upotofu tu basi, kwa sababu Mungu kishajua hawa si wakukubali tena. Mimma khati'atihim, tusikilize sasa. Mimma khati'atihim, kwa yale ambayo sasa wao walioyakosea. Ughriqu, Wakagharikishwa, ikaja hiyo tufani kubwa hiyo iliyokumba ulimwengu mzima. Wanasema ulama, tufan, maji hayo yamegharikisha ulimwengu mzima. Faghriqu mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara. Angalia adhabu kubwa kweli kweli, baada ya kuwa shagharikishwa wao ndani ya bahari, kisha wakatiwa ndani ya moto chini ya bahari huko. Hivi karibuni imetoka clip yule doktor Abdudaim Al-Kahili yule alikuwa anaeleza namna gani kwamba ndani ya bahari chini kuna maji, kisha kuna moto, kisha kuna maji. Sasa hawa binadamu hawa Mwenyezi Mungu kwanza aliwapa adhabu ya kuwagharikisha, akawatia ndani ya gharaka wote, hakuna aliyebakia. Kisha baada ya kugharikisha washakufa maji, sasa alafu wametiwa ndani ya moto. Kuna moto huko chini ya maji, ndani ya bahari, wakati wa ndani ya moto ndio hiyo. Mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu naran, wakaingizwa ndani ya moto. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, ikawa hawakumpata asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kuwanusuru. Angalia adhabu za Mwenyezi Mungu zikija hazina basi tena, maana tumekoma basi hatufanyi tena au tunasilimu. Ikifika adhabu Mwenyezi Mungu inakuja moja kwa moja inashika, basi mtu ndio kisha kwenda na maji. Hawa ndio adhabu ya duniani ni hiyo. Akhera kuna ashaddul adhab, kuna adhabu kubwa, naudhu billahi min dhalik. Waqala Nuhu rabbi, akaendelea kusema Nabii, waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Angalia mtume ukachoka kuvumilia, anawaapiza watu wake. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Bwana wangu usiwache katika hii ardhi hii dunia hii, usiwache dayara. Dayara maana nazili dara, mtu mwenye kushuka nyumba, mwenye kushukia nyumba, lakini hapo maana yake ahadan, usimwache yoyote, usimwache yoyote. Innaka, hakika wewe, intadharhum, ukiwawacha, yudhillu ibadaka, watapoteza waja wako. Yudhillu ibadaka walam yajidu wala yalidu illa fajiran kafara, wala hawatozaa isipokuwa tazaa waovu na makafiri tu basi. Fajiran, watamzaa mtu aliyokuwa muovu, kafara tena kafiri. Anaomba dua hiyo, alafu akamalizia akasema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati wala tazidi dhalimina illa tabara. Rabbi ighfirli waliwalidayya, Bwana wangu nighufurie mimi na wazee wangu wawili. Angalia wazee wake Mwenyezi Mungu ajalia walikuwa ni Waislamu. Nabiullah Nuh alayhi salam, baba yake na mama yake walikuwa Waislamu kwa ushahidi wa aya hii. Ndio maana akaombea dua, Rabbi ighfirli, Bwana wangu niombe nighufurie mimi dhambi zangu, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, waliman dakhala baiti ya mu'minan, na yule atakayeingia katika nyumba yangu au ndani ya msikiti wangu hali ya kuwa ni muumini, walilmu'minina walmu'minat, na waumini waume wanaume na wanawake, ambao mpaka siku ya kiyama. Hii dua kaiomba Nabii Nuh mpaka siku ya kiyama, kila muumini mwanamume na mwanamke ataipata dua hiyo Nabii Nuh. Wala tazidi dhalimina illa tabara, usiwazidishie madhalimu ila ni uangamivu tu, kuangamia. Hiyo ndio dua alomalizia Nabii Nuh alayhi salam, na dua za mitume mustajabu zinajibiwa. Na Nabii Ibrahim kaomba dua, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Hizi dua hizi ni muhimu sana tuzitumie sisi hizi. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, Rabbi Bwana wangu jalie mimi mwenye kuisimamisha sala na dhuria zangu. Dhuria kuanzia watoto na kushuka chini tena vijukuu sijui nani. Rabbana wa taqabbal dua, rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu hisab. Na yeye kaombea dua pia wazee wake wawili, lakini hii inaonyesha ilikuwa kabla, Allahu alam. Akasema ni walimu'minina yawma yaqumu alhisabu, na waumini ambao wanaiamini kwamba kutasimama siku ya kiyama, siku ya hisabu. Dua hiyo pia kaiomba na Nabii Ibrahim. Ni uzuri kuitumia mtu dua kama hizi. Kwa hivyo hayo ndiyo Mahofisho waliohofishwa na mitume, wama nursilu mursalina illa mubashirina wa mundhirin wayujadilu alladhina kafaru bilbatili liyudhidhu bihi alhaqa wattakhadhu ayati huzwa. Wamehofishwa walipokuwa wamechukua aya za Mwenyezi Mungu na miujiza kuifanyia kwamba ndiyo maskhara, basi Mwenyezi Mungu akawapatiliza. Hizo ndiyo adhabu za duniani. Akhera kuna adhabu kubwa kuliko hizi ambazo zisawiriki katika akili na hazina mwisho. Hakuna kupumua, hakuna kupumzishwa, hakuna breki, sijui recess, sijui half time. Mwenyezi Mungu hawaadhibu tu viumbe, ila kwanza wapeleka mitume wakawahofisha, wapeleka mitume wakawahofisha kaumu wale, kisha wakiwacha mfuato ule mtume, Mwenyezi Mungu akawateremshia hivyo vinganga. Sasa kwa hiyo tumesikia namna gani Nabiullahi Nuh alivyokuwa kalingania watu wake muda miaka 950, kazi yake kufanya dawa, miaka 950 dawa. Leo wewe utapewa wiki moja tu, sio watu wamo ndani ya nje ya Uislamu, wako ndani ya Uislamu, walinganie tu wiki moja tufanya kazi ya kulingania, kama utakuwa unaweza basi utarudi utasema mimi nimeshindwa bwana, nimechoka nao watu wenyewe jeuri, hawasikii, ukiamba hivi mara wanasema hivi. Basi ijulikane kwamba kazi ya dawa ya kulingania watu ni kazi nzito, na wamepewa watu walioweza kutahamali masuhulia kama haya, na ndio hawa mitume alayhi salatu wassalam. Wengineo hawasingeweza kubeba amana kama hii, amana nzito ya ujumbe ambao mtu hajali nafsi yake wala hajali chochote chake, anaangalia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hawa mitume waliokuwa wakifanya kazi. Mtu hebu fikiri kama ile tulioambiwa jana, tulisikia habari ya Nabiullahi nani Lut, yeye na binti zake wawili tu basi, watu wake wote wamemkataa. Tufanye si watu wengi, tufanye watu 10 inshallah. Kwa nini watu 10 hao wakamkataa yeye peke yake? Itakuwa ni vita dhidi yake. Watu wengi hao 10 kuliko yeye na binti zake wawili tu basi. Sasa huyu miaka Nabiullahi Nuh miaka 950 analingania, hajapata wafuasi. Inasemekana wafuasi wake walikuwa 50 tu basi. Inasemekana wafuasi wake ni 50. Miaka 900 yote mpita bure. Miaka 50 ndio kapata, kila mwaka kapata mtu mmoja, watu hao 50. Yeye kaishi miaka 1500 kwa hizo kauli zilizosemwa. Sio kwamba akaishi 950, 1500. Na kazi ngumu alikutana nayo kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema na wamezifanyia maskhara aya za Mwenyezi Mungu hawa, na ndio maana akawashukia na wao. Hapa akasema ndani ya hashia Al-Qur'an, qawluhu al-Qur'ani, aliposema manake wattakhadh liyudhhidu bihi al-haqqa, al-haqq ya kwanza al-Qur'an, asema al-munasib an yaqula jami'u ma ja'at bihi rusul. Sheikh Ahmed Sawi anasema ilikuwa munasib hapa Sheikh Jalaluddin angesema kwamba yote yale waliokuja nayo mitume ndio wanataka kuibatilisha, kuyabatilisha. Alafu akasema wattakhadhu ayati wama undhiru bihi wama undhiru huzwa, wattakhadhu ayati. Kafasiri tena Jalaluddin kasema alquran, alquran. Humu ndani ya hashia akasema ayati, aliposema hii ayati wattakhadhu ayati, kasema humu kasema ayati, akasema almunasibu tafsiru bi tafsiruha bimu'jizati, asema kwa miujiza, bimu'jizati rusuli, kwa miujiza ile ya mitume, la khususul Qur'an, la khususul Qur'an, sio kwa kuhusisha Qur'ani peke yake tu, li'annahu fi kulli kafirin min hadhihi al-umma wa ghairiha, bas kwa kila kafiri katika umma huu na umma nyingine. Sio kuikanusha Qur'ani tu, kwa sababu Qur'ani itakuwa kwa umma huu tu, makafiri waliokanusha Qur'ani katika umma huu, bali kukanusha miujiza kwa kila kafiri alikuwa ndani ya umma huu na umma zilizopita. Ndio watakhadhu ayati wama undhiru huzwa.
Na kile walichokofishwa nacho minan nari, moto pia wanafanya stizai, wanafanya maskhara na moto, wanahofishwa moto, wanahofishwa moto pia wanafanya maskhara na moto. Alimamu Hasan Basri anasema undhira shay'un adha minan nari, hapajahofishwa kitu chenye kutisha kikubwa kuliko moto. Na moto pia wamefanya stizai, wamefanya maskhara kama Mayahudi wanasema lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, hautotugusa moto sisi isipokuwa muda siku chache tu. Maana wanajamini ukanda na moto siku chache wao. Tayib, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbi, nani aliyedhalimu zaidi? Nani aliyedhalimu zaidi mimman dhukira biayati rabbi, kuliko yule ambaye ametajiwa aya za Bwana wake, fa'arada anha, akapanyongo hizo aya, yani akazipuza. Wanasiya ma qaddamat yadahu, na akasahau yale ambayo alikuwa ameyafanya. Amesahau kuna mambo ya kufuru ameyafanya na maasi, kasahau yeye. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, hakika yetu sisi tumejalia katika nyoyo zao vifuniko, aghtiyatan, vifuniko, an yafqahuhu, na kufahamu yale wanaoambiwa kutokana na Qur'ani, hawawezi kufahamu. Wa fi adhanihim waqra, pia tumejalia katika masikio yao kuna uzito, pia hawasikii, hawasikii kusikia kuna ya kufahamu ile. Wa in tad'uhum ila alhuda, na ukiwalingania kuja katika uongofu, falan yahtadu idhan abada, hata hawataongoka kabisa kwa hayo yaliyotajwa. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbi, nani aliyedhalimu zaidi tena kuliko yule ambaye aliyeonywa akatajiwa aya za Bwana wake, fa'arada anha, akazipa nyongo akazipuza. Wanasiya ma qaddamat yadahu, akasahau yale ambayo aliyotanguliza aliyofanya. Ma amila min alkufri wal maasi, yale aliyofanya kutokana na kufuru na maasi. Inna, hakika yetu sisi, ja'alna, tumejalia, ala qulubihim, katika nyoyo zao, yani juu ya nyoyo zao, akinatan, vifuniko, an yafqahuhu, ay min an yafqahu alqur'ana, kutokuifahamu Qur'ani, yani Qur'ani haiwezekani kuifahamu, ay fala yafhamunahu, hawaifahamu. Wa fi adhanihim, na katika masikio yao, waqra thiqalan, kuna uzito, fala yasmaunahu, hawasikii. Kama wale watu walipata uzito masikio, kusema naye basi Mungu wao akawajalia hivyo. Qur'ani haisikii, hawaisikii kabisa, lakini maneno mengine kipuzi, ukisema naye mara moja utakusikia na kufahamu mara moja tena. Qur'ani haingii kwa sababu Mungu kishajalia hivyo. Kishajalia wao ni wapotofu. Wa fi adhanihim, na katika masikio yao, thiqalan, kuna uzito, fala yasmaunahu, haiwezi kuisikia ile Qur'ani wao, hiyo dhikri hawezi kusikia. Wa in tad'uhum ila alhuda, na ukiwalingania kwenye uongofu, falan yahtadu idhan abada, hawataongoka. Ay biljumal biljali almadhkur, kwa kujalia hicho kilichojaliwa katika masikio yao, kwamba Mwenyezi Mungu shajalia kuna uzito, hawezi kuongoka. Mwenyezi Mungu shataka hawa, man yuridillahu an yudhillahu fala yahdiya lahu, yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka kumpoteza hakuna kumuongoza, fala hadiya lahu, hana mwenye kumuongoza. Kwa hiyo hawa Mwenyezi Mungu, kuna watu kishajalia Mwenyezi Mungu hawa toke azal, hawa hawasikii. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kuna watu hao Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim aandhartahum, sawa sawa umewahofisha au usiwahofishe, wao hawaamini, hawaamini wao kabisa. Kuna watu Mwenyezi Mungu kishawakadiria hivyo. Kwa hivyo kama kina Abu Jahal na Abu Lahab, hawa Mwenyezi Mungu kishawakadiria hawa ni wapotofu. Sasa aya zote zile alizokuwa akiwasemea Mtume sallam akiwasomea hazijawaingia katika masikio yao na kuathiri katika nyoyo zao.
Na kumwona mtume kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anatokana na wao, damu yao ilikuwa ni fahari yao, wamkubali na wangemkubali wangelikuwa na hadhi kubwa kama walivyopata hadhi katika watu wake mtume, kina Sayyidina Hamza na Sayyidina Al-Abbasi na kina Sayyidina Ali na kina Sayyidina Jaafar na kina Sayyidina Aqil. Wote hawa ni watu wake mtume sallam, na wote wakapata daraja za hali ya juu. Kina Abu Jahali basi wangelisilimu na Abu Lahab, na wao wangelikuwa watu wakubwa ndani ya Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu kawakadiria kuwa ni watu wa kupotea. Wewe sema utakaposema, wao hawakufahamu. Kaambiwa mtume zamani, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, sawa sawa umewahofisha usiwahofishe, hawa waamini. Basi kuna watu Mwenyezi Mungu shajalia katika nyoyo zao hivyo. Tayib, nafikiri tukomee hapo leo. Ijumaa tuna ada ya kusoma suratu Yasin. Kesho insha Allahu taala tutakuja kuondokea wa rabbukal ghafuru dhurrahma la yuakhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul adhaba bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Kesho insha Allahu taala tutakuja kuondokea na aya hii. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.